إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأعزاء، نعمة ما أعظمها وفرصة ما أكبرها وما أفضلها. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tuko katika siku ya 10, al-yawmul ashir min shahr Rabiul Akhir, ambao ni mwezi wa 4 katika kalenda ya Kiislamu. Waswahili wamekataa wakasema ni mfungo 7, mwaka 1439 Hijria, na Ijumaa ya mwisho katika kalenda isiyokuwa yetu ya Kiislamu, tukiwa siku ya 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2017 miladia. Khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu ni khutba inayozungumzia wakati tulionao, current time, ambayo leo Waislamu nuaishu hadhihi alazmina fi hadha zaman. Masiku haya yaliyopita ndugu zangu, wengi katika Waislamu mlioko hapa msikitini, baadhi yenu mmepata clips kutoka nchi jirani. Mmoja katika mashekhe hadahu Allah wa hada ulama alislam amesimama kabla ya Christmas na kuweza kupongeza an-Nasara, wale wa Kristo wenye kusherekea Krismasi ya mwaka huu na miaka itakayokuja. Wengi katika vijana leo wana clips kama hizo, ni maneno ambayo ni musajjal, kalimat mahfudha, zimehifadhiwa leo kwa sababu ya teknoloji ilivyoendelea. Yule mmoja katika mashekh asema, sisi kama Waislamu tunaungana na wenzetu na ndugu zetu wa Kristo na tunashirikiana na wao kusherehekea siku ya Krismas. Sisi Waislamu na wao hatuna tofauti katika suala hili la kusherehekea siku hii. Na natahadharisha Waislamu, anasema huyo Sheikh, natahadharisha Waislamu kuharibu sherehe kama hizi na kumwaga damu, kwa sababu Uislamu siyo dini ya ugaidi.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Idha kana hadha huwa alim fi hadhihi al-umma wa huwa an-nasih li ummati al-muhammadiyya wa huwa khatibun ala minbari an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, madha tatawaqqa al-ummatu al-islamiyya? Madha natawaqqa ayuha al-muslimun? Akatoka mwingine na yeye akamradi na kumkataza haya maneno aliyosema kuwa ni maneno ya upotofu, lakini na yeye akawa anatatarruf na akawa ana ghuluu, yeye akawa anachochea baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wenye kusherehekea siku kama hii. Famal makhraj wamal manhaju sahih wama mawqifu al-afdal? Sisi kama ahlu sunna wal jamaa tusimame wapi? Ahlu sunnah wal jamaa tunasimama min haythu waqafa alqaum, pale waliposimama salafu na salih. Tunasimama na kitabu Allah, tunasimama na sunnatu Rasulullah, tunasimama na fahmu sahaba, fahmu tabi'in wa fahmu atba'i tabi'in. Ukijumulisha haya matatu yanatoa jawabu na solution inayoitwa manhaju salafi salih. Watu wema walikuwa wanasimama namna gani? Waislamu leo matatizo tunayoyapata na shida zinazotukumba na mizozo iliyoko ndani ya misikiti yetu ni kwa sababu hata hii ad-da'watu ila Allah, dawa ile imekosa msingi unaotakiwa. Msingi unaotakiwa, mambo ya Krismasi yakija, mambo ya fitan ikiwa yamekurubia, mambo tofauti tofauti, mambo yanayohalifu Uislamu na akida yetu, twatakiwa tusimame katika kifungu alichotaja al-Imam Ibn al-Qayyim katika Nuniyati, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu ulul irfan. Ilmu ya kisawasawa ni ilmu inayosema qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qala rasuluhu, amesema mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala sahabatu, wamesema masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulul irfan, hao ndio wenye ujuzi wa kujua Uislamu huu unakwenda vipi. Ndugu zangu Waislamu, wakati huu tunaoishi, Muislamu atajijua yuko sawa ikiwa atasimama na ulama usunna, ulama wenye kulingania Uislamu kama alivyolingania masahaba radhiyallahu anhum, kama alivyolingania tabiina na tabi'i tabi'in, kwa kupitia katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Krismasi la yakhtalifu fihi ithnani, hakuna wawili wanaoweza kuhtalifiana katika Krismasi kuwa la yajuzu lilmuslim an yahtafil, haifai muislamu yoyote kusherekea Krismasi, kinyume na miji yetu na sehemu zetu ndani ya Mombasa hii na ndani ya miji mingine ya Kiislamu katika ulimwengu, wa hasa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi vijana wao, alhamdulillah, pesa ziko nyumbani, magari haina hisabu. Siku ya 24 kuamkia 25 katika barabara hizi za Mombasa na sehemu nyinginezo, watoto wa wazee waliokuwa na uwezo wanazurura na magari yao na ngoma zinapiga, wanakwenda katika masia, wanakesha, kesho itakuwa ni Christmas, na wao wanasema kuwa ni Waislamu, yakuluna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sheikhul Islam Al-Imam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin faqihul umma aliulizwa suala kuhusiana na Christmas, akasema la yajuzu tahni'ati nasara fi idihim almusamma bi Christmas. Sheikh Ibn Uthaymin asema licha ya kusherekea haifai kumpongeza hata kama wafanya naye kazi Mkristo Mnasara, kumwambia happy Christmas, happy New Year, haifai kusherekea. Kisha Ibn al-Qayyim katika hii fatwa Akanukuu maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim, na yeye anasema hivyo hivyo. Kisha Imam Ibn al-Qayyim asema tahni'atu nasara biidihim, kule kuwapa pongezi na kuambia happy Christmas kwa wale manaswara katika hii Christmas, akhbathu min zina wa min as-sariqa wa min sa'iri al-fujur, madhambi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa hata kuliko zina, ni makubwa hata kuliko wizi, na ni makubwa kuliko fujur, madhambi mengine makubwa yaliyotangulia. Asema kwa sababu ukisema hivyo ni kana kwamba unawapongeza wanaposema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Kwa hivyo Muislamu anayesoma kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad hawezi kumpongeza asiyekuwa Muislamu katika sherehe kama hii, na kama amewahi kufanya hivyo amekosea, licha ya kwenda kumchinjia. Kuna wengine wale ambao si Waislamu pia kuchinja hawaoni raha mpaka waite wale Waislamu akina Abdallah akina Salimu, njoo ukanichinjie. Siku nyingine waweza kumchinjia katika mambo mengine, lakini siku kama hii ya Christmas ambayo ni siku ya maasiya, ambayo siku Allah subhanahu wa ta'ala ana ghadhab, Allah subhanahu wa ta'ala ana hasira, haifai Muislamu kwenda kumchinjia asiyekuwa Muislamu hata kakuita. Wala usidhanie kuwa hiyo ni dawa, mimi namfanyia hivi huenda kalainika akawa ataingia katika Uislamu. Abadan, usifanye namna hivyo. Sasa huyu shekhe huyu, Allah subhanahu wa ta'ala muongozi na mashekhe wa Kiislamu, ameenda njia iliyokombo, amekwenda kinyume na Qur'an, amekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukinyamazia na mashaikh wakubwa wakinyamazia, sataummul balwa, balaa itakuwa ni yenye kuenea zaidi. Huo ni upande wa tasahul, upande wa kuzembea katika akida na misimamo ya ahli sunna wal jamaa. Kisha kuna na upande mwingine, upande wa tatarruf na upande wa ghuluu, wale ambao wao wakiona asiyekuwa Muislamu hudhania kuwa dini inawaambia asiyekuwa Muislamu piga, asiyekuwa Muislamu nyang'anya, asiyekuwa Muislamu sukuma, asiyekuwa Muislamu asionekane mbele yako. Lesh masabab, sababu yake ni nini? Eti kwa sababu huyu bwana anaitwa John, huyu bwana anaitwa Peter, kwa hivyo hataki kumuona Peter mbele yake. Alislamu la yuhadithuka bidhalik, Uislamu haukwambii hivyo bwana. Soma Qur'an suratul Mumtahina, soma ayat kadha wa kadha katika Qur'an. Peter amekukosea nini? Ikiwa hakupigi vita na hakejeli dini yako eti kwa sababu tu ni Peter, hufai wewe Muislamu kumfanyia uadui. Umwonyeshe tabia nzuri, laalla Allah yahdihi ila alislam, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza na akaweza kuukumbatia Uislamu. Pita, wakutana naye njiani, mwambie pita, pita njia hii bwana, pita pita, nenda zako, pass away. Sio kuwa wewe unaweka uadui kama wengine ambao wana akida mbaya za kikhawarij, akida mbaya ambazo wao kila yoyote ambaye ni mukhalifu hawajui ikhtilafu inachukuliwa namna gani, wala hawaregelei mashekhe wakubwa wanasema kitu gani kuhusiana na Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ufahamu wa salaful umma waliopita. Maashara almuslimin, kwa hakika haya ni maneno marefu na ni maneno yanayotakiwa isiwe ni khutba moja, kwa sababu ukisoma Qur'an, mfano chukua aya iliyoko katika suratul Baqara, innal ladhina amanu wa amilu salihati walladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Angalia aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja Waislamu ametaja thalathu firak, makundi matatu yasiyokuwa Waislamu. Innal ladhina amanu, hao ni Waislamu. Kisha walladhina hadu ni Mayahudi, wanasara manasara, wasabiuna na wale wasiokuwa na dini kabisa. Ukisoma katika kawamis, asabiun Ni wale ambao kharaju an din, hawataki kitu kinachoitwa dini. Hii ni Suratul Baqara. Ukienda mbele vile vile katika Suratu Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anayataja maneno haya haya, anarejelea aya hii lakini kwa uslubu mwingine. Soma Suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innal ladhina amanu wa amilu salihat walladhina hadu wasabiuna wan-nasara. Ile aya nyingine imetanguliza kwanza nasara kisha wakaja sabiin, lakini aya hii ya Maida wametanguliza sabiun kisha ndio wakaja nasara, Alafu Suratul Bakara sabiina nasban na Suratul Maida sabiuna raf'an. Haya yote Muislamu na kijana anayeona kuwa yoyote anayepita mbele yako piga tu, ushasoma ukaona kwa nini hapa, kwa nini wametangulizwa, na hapa kwa nini wamecheleweshwa, na hapa kwa nini sabiina nasban, na hapa kwa nini sabiuna raf'an. Je, tumeiangalia Qur'ani kabla hujashikwa na hamasa, kabla hujambakura yule asiyekuwa Muislamu kipochi kama tunavyoona katika miji yetu? Umezingatia afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Hiyo ni Suratul Baqara na vile vile Suratul Maida. Sehemu nyingine katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja firaki tano za wasiokuwa Waislamu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat walladhina hadu wan-nasara was-sabiin wal-majusa walladhina ashraku. Tunaona katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongeza firika mbili, hazikuwa katika ayatul Baqara wala hazikuwa katika ayatu Al-Maida. Innal ladhina amanu wa amilu salihat walladhina hadu wan-nasara was-sabiina wal-majusa walladhina ashraku. Hapa tuona wameongezeka wawili, wameongezeka almajus. Almajus ni abadatun nar, ni wale wenye kuabudu moto. Alladhina ashraku ni wale washirikina wa moja kwa moja, wanajulikaniwa kuwa wao ni ahlu shirk. Aya kama hizi Muislamu atakiwa azisome na azingatie na aulize na kuwekwe harakati ndani ya msikiti. Hii hali ya tatarruf na ghulu na hali hii ya khawarij iondoke katika Waislamu na iondoke katika vijana wetu, wasimame msimamo wa sawasawa, msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na wasiokuwa Waislamu. Kaifa amalahum, ulikuwa vipi muamala wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mmoja katika ahlul ilmi, mwanachuoni wa mamlaka Arabia Saudia, Ad-Doktor Muhammad ibn Salih Al-Munajjid ametunga kitabu haswa katika masala haya, kaifa amalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameamiliana na wasiokuwa Waislamu. Kitabu cha Dr. Muhammad ibn Salih Al-Munajjid. Mwingine katika wanachuoni yule ambaye aitwa Dr. As-Sarjani, na yeye akatunga kitabu hasa fannu taamuli nabii sallallahu alayhi wasallam maa ghairi almuslimin, fani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Tuwaonyeshe wasiokuwa Waislamu Uislamu unataka nini, akhlaq na tabia na adab za Kiislamu ni zipi, tuwaonyeshe wasiokuwa Waislamu. Lakini wakati huo huo usije wewe ukaingia katika mambo ambayo yapingana na akida yako. Sasa hapa tunaeleza wasiokuwa Waislamu, pengine wanasikiza kupitia hivi vyombo vya kupaza sauti, pengine wataona katika vyombo hivi vya kurekodi kuwa Uislamu ni namna gani, na kabla wao hawajafahamu, sisi tuufahamu Uislamu ni namna gani. Turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fil Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukutumiliza wewe Mtume Muhammad Isipokuwa ni rahma lilalamin. Wal alamin ma siwa Allah, kila ambacho si Allah subhanahu wa ta'ala ni alalam, kama yaqulu alulama. Hakusema Allah subhanahu wa ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lilmuslimin, au wama arsalnaka illa rahmatan lilarab, au wama arsalnaka illa rahmatan li ahli sunna, au wama arsalnaka illa rahmatan lisalafiyin. La, hakusema hivyo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilhabaibu, mahabibu peke yao ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam rahma kwao. La, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kila ambacho si Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma. Sasa dakika hizi chache tunaangalia taamuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasiokuwa Waislamu ilikuwa ni taamuli ya aina gani? Turudi katika muallafat na musannafat na vitabu vilivyotungwa na ahlul ilmi, sio maneno ya hapa hapa wanazuoni ambao twasema kuwa ni wanazuoni, lakini kwa hakika walionayo ni mambo ya ajabu mno, kama tunayoyasikia hivi sasa katika nchi jirani, na leo tutakuja kusikia na nchi zetu hizi na miji yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake hakuua isipokuwa mtu mmoja peke yake. Angalia Waislamu wengine wanadhania unapozungumza watu wasimame sawasawa katika Uislamu, Waislamu wengine hadahumullah wanadhania huyu ana insist watu kuua watu, anataka watu wamwage damu. Abadan, Uislamu hauambii watu wamwage damu, na hiyo ni manhaji ya kimakosa. Angalia yule mmoja katika ulama, Ad-Doktor Ali ibn Jumaa ibn Muhammad, huyu alikuwa ni Sheikhul Azhar sabikan, ametunga kitabu cha kuzungumzia ghazawati nabii sallallahu alayhi wasallam, vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigana vita hivi. Kisha katika kitabu chake akaonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wake amepigana vita 27 ghazwa, vita 27. Vita 27 vilikuwa katika miaka 9 peke yake. Vita 27 katika miaka 9 peke yake, kwa sababu jihad ilifaradhisha mwaka wa pili na mwaka wa 11 sallallahu alayhi wasallam akaenda katika barzakh, hayatu barzakhia, akaondoka katika ulimwengu. Vita 9 peke yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hivi vita 9 alivyohudhuria yeye mwenyewe, walikufa watu wangapi Waislamu? Twajua walikufa watu 756. 756 miaka 9. Katika hao 759 ni upande wote, min janibi almuslimin wa min janibi adai almuslimina, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Idadi ya watu waliokufa ni watu 756. Waislamu walikuwa ni watu 317, watu 317. Ambao si Waislamu walikuwa ni watu 439, wote ni 756. Sasa wewe chukua idadi hii, vita vya miaka 9. Leo chukua vita vya siku 9 katika zama hizi, siku 9 peke yake, hatusemi miaka 9, siku 9, wakati mabomu na zana za kisasa zinavyotumika na missiles na scuds and whatever, siku 9 watu wangapi watakaokufa? Watu wangapi watakaokufa? Miaka mingapi? Watu wangapi watakaokufa miaka 9 sasa? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam 756 ukichanganya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii wa umma huu, amewaua watu wangapi? Mwalimu wa Uislamu, lam yaktul an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi illa rajulan wahidan fakat. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuua katika maisha yake isipokuwa mtu mmoja peke yake, jina lake Ubay ibn Khalaf. Katika vita vya Uhud alijileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aina Muhammad ma najautu idha najauta, Muhammad, Nikiokoka wewe huokoki, na ukiokoka mimi siokoki, ima nikuue au uniue. Qala sallallahu alayhi wasallam, bal aktuluka insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda mimi ndiyo nitakayekuua. Fa akhadha alhirba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua hirba. Hirba ni ala ya vita kama vile ngao. Akachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa sahaba jina lake Al-Harith ibn Simma, fatanahu biha, akampiga na hirba na ngao ile yule Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf raja kahkara, akaanza kurudi nyuma na huku ana kisunzi anaanguka. Jamaa wakamcheka salala, moja peke yake waanguka. Kabla hajakata roho akasema, lau nyinyi mngepigwa nyote nyote nyinyi Makureish na Muhammad, hii moja peke yake mngekufa nyote. Hii ina nguvu si ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi tena kumuua mtu mwingine katika maisha yake. Ugaidi uko wapi? Umwagaji damu uko wapi katika Uislamu? Ovyo ovyo, hakuna mambo hayo, wala Uislamu hausemi hivyo. Moja katika waandishi wa mamlaka Arabia Saudia, hadahu Allah wa hadahu ila sunna wa ila almanhaj, aitwa Sheikh Dr. Muhammad Ibn Abdurrahman Al-Arifi, hadahu Allah hadha arrajul. Huyu bwana ameandika kitabu kimoja kisha akasema nihayatul alam, ulimwengu kumalizika, the end of the world. Kisha akasema fil harbi alalamiyati alula, katika first world war, vita vya dunia vya kwanza, kutila fiha, wamewawa katika vita hivi 15 milion, watu milioni 15. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 9 watu 700 hawakufika 800. Angalia First World War watu milioni 15. Angalia rahma ya Kiislamu, angalia shafaka ya Uislamu, angalia manhaji ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarbia yake. Hiyo ni First World War. Huyu bwana endelea sema, wa fil harbi alalamiyati athania, katika vita vikuu vya ulimwengu, Second World War, kutila fiha, wamewawa watu katika vita hivyo 55 milion, milioni 55, 55 million, Second World War watu wamewawa. Angalia manhaji ya Kiislamu, angalia tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu awe sasa yeye hajui kutaamal na wasiokuwa Waislamu, adabu na akhlaq. Huyu bwana akaendelea akasema, wa fi harbi Vietnam, na vita vya Vietnam, kutila fiha, wamewawa watu 3 milion, milioni 13. Akataja sehemu nyingine milioni 12, vita vingine milioni 7. Kisha vita vya Guba, Irani na Iraq, wameuliwa watu akthar min milion, zaidi ya milioni 1. Na hivi ni vita vya juzi tu tumeviona na tunaona hasara iliyoko, kuonyesha Uislamu namna unavyosimama sawasawa na wasiokuwa Waislamu. Na wengine majasusi wanaokuja katika misikiti hii, walillahi alhamdu, wengine Allah wajaze kila la khairi, watufata. Bwana Shekhe, nimesikiza sana speeches zako, umezungumza siku nyingi, but sasa nimejua you are not a terrorist. Anakuambia kabisa, nimekufuatilia more than 3 years kukuangalia wewe namna gani. Na wengine jitokezeni mtuambie, sio kwenda kuchukua pesa tu na kufitini watu. Jamaa, ndugu zangu Waislamu, waambieni kuwa pia Waislamu tarehe yao ni hivi na misimamo yao ni hivi, na mtume wao Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ambaye ni qudwa, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, hakuna watu maadui, hakuna watu wenye chuki kama Mayahudi. Kwa kumalizia, lakini angalia Mayahudi hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana nao vipi, ambao ni ashaddu nnasi adawatan lilladhina amanu, kama inavyosema Suratul Maida. Hebu rudi tuchukue mfano mwili kwa kumaliza khutba. Sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, Yahudi kwa jina Labid ibn al-Asam. Labid ibn al-Asam alimfanyia sihiri, alimfanyia uchawi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapata shida, Mpaka zikashuka muawidhatani, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, na akapewa wahai na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekuroga ni Labid ibn al-Asam al-Yahudi. Alifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Afa anhu sallallahu alaihi wasallam, alimsamehe Labid ibn al-Asam al-Yahudi. Angalia Uislamu, angalia Mtume, angalia kudwa na uswa yako kama wewe Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe. Ukisoma tarehe alimsamehe kabisa. Mwanamke mwingine wa Kiyahudi, Zainabu bintul Haritha, alichukua paja la mbuzi akaweka sumu, kumtilia sumu sallallahu alaihi wasallam ili Mtume ale afilie mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mmoja katika masahaba, yule sahaba akachukua ile nyama akila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoishika nyama, nyama ikasema la, nimetiwa sumu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameiuma ile nyama kwa mbali, akaitema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo yule sahaba akafa, akaondoka katika ulimwengu. Alifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam afa anhu, alimsamehe yule Yahudi. Baada ya hapo amara biqatli, akaamrisha yule Yahudi yule auliwe yule mwanamke. Kwa nini auliwe? Si kwa sababu ya kumtilia sumu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumuua sahaba huyu mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume mwenyewe alimsamehe. Nakumbuka ile sumu makali yake sallallahu alaihi wasallam aliishi nayo, na kabla hajakata roho akawa anasema nahisi machungu, nahisi ile sumu niliyowekewa miaka ile na yule mwanamke wa Kiyahudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kibinafsi amemsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam tazawaja imra'atan asluha yahudiya, ameoa mwanamke asili yake ni Yahudi. Na hapo Islamu tunataka tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Quraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam atokamana na Bani Hashim, na katika Makureishi, Makureishi ndiyo bora kuliko Waarabu wengine, na Banu Hashim ni bora kuliko Makureishi. Lakini angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa katika Bani Hashim, ameoa katika Makureishi. Aisha binti Abi Bakar yule ni Bani Tamim, akaoa vile Ibn Taimi, akaoa Hafsa bintu Umar, wale ni Bani Adi. Lakini sallallahu alayhi wasallam hakuoa katika Bani Hashim, akaoa katika asili ya Kiyahudi, Safia bintu Huyayya ibn Akhtab. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa, mpaka ikawa ummahatul mu'minina Aisha na Hafsa saa ingine wamwambia yule Safia, sema nini wewe Yahudi mkubwa, Mayahudi kadha wa kadha. Yule mama anasikitika, anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tusiwa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wewe ulikosa la kuambia, anti abuki Harun wa ammuki Musa wa zawjuki Muhammad, babako wewe ni Harun, kwa sababu nasaba ya mama huyu inaenda mpaka kwa Harun. Ami yako ni Musa na mume wako ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wao wanaringa kwa baba zao ni masahaba, wewe baba zako ni mitume haswa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashara almuslimina, mengine tukisikia tunaona ni ajabu, lakini ni namna alivyokuwa akitaamiliana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ghairi almuslimin, na ni mambo yataka yatangazwe, ni mambo yataka yasemwe, ni mambo Waislamu wastahiki kuyatafuta na kuyajua. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah alfarad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, hakuna wakati tena, lakini kwa sababu sisi ndio pati ya umma huu, na sisi tunaokuja kuswali tuweza kusema Allah tujalie ndio krimu ya umma huu Waislamu, wale wenye uwezo, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa fadhila ya mali, na wale ulamaa waliosoma dini. Hawa vijana wanavyokwenda, ikiwa hatusimami sawasawa, umma unakwenda kumalizika, kwa sababu leo wanachuoni wa kisawasawa wenye ufahamu wa sawasawa Hawapati nafasi ya kukaa na vijana. Vijana wanawasikiliza watu waliopotoka, watu wasiokuwa katika manhaji ya sawasawa, kwa sababu wamekosa mtu wa kuwaelekeza. Yatakiwa kuwe na vikao katika misikiti fima baina almaghrib wal isha, ulamaa wa kisawasawa, sio watu wa sawasawa kina sisi, ulamaa tulionao waliosoma kwa watu wenye kutambulika, waongoze vijana mbele, kwa sababu vijana leo kwa sababu ya kukosa yani mwelekeo wa sawa, tunaona namna mambo yanavyokwenda. Ndio maana kijana yuko tayari, kwa sababu mtu si Muislamu tu basi kumfanyia uadui wa hali ya juu, mpaka wasiokuwa Waislamu wanadhania kuwa Uislamu ni dini ya uadui. La haula wala quwwata illa billah. Mfano wa kumalizia, na poleni kwa kuwachelewesha. Angalia mfano huu unayonijia hivi sasa. Sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtume hususan ameweka nyumba fulani katika Madina, yanzilu fi hadha albaiti alwufud, wakija watu delegation si Waislamu, wanaingia katika nyumba ya mama fulani pale Madina. Siku nyingine ikaja delegation ufud, watu wengi kweli kweli. Walikuwa watu wangapi? Vitabu vya sira vinasema walikuwa 60 rakiba, watu 60. Nyumba za wakati huo sio kama nyumba za sasa hizi ambazo leo neema zimekunjuka za kuweka watu 60. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia masahaba, anziluhum fil masjid, waingize hao ni manaswara wa Kristo wana jirani, waingize katika msikiti. Msikiti gani? Sio Masjidi Luta wala Konzi wala Azhar, almasjidu Nabawi. Manaswara wa Kristo wakaingia katika msikiti. Allahu akbar! Leo ingelikuwa ni msikiti yetu hii na vijana wasiojua ahkam na nini, sisi vijana tungefanyaje? Kila mmoja leo angetaka kuonyesha ushujaa na kupigana, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya hivyo. Wakaingia katika almasjidi Nabawi. Falamma hana waktu salah, al-Imam Ibn Sayyid an-Nas, huyu ni katika wanazuoni maimamu wa zamani, ndio mwenye kuandika mambo haya yaliyosihi. Ilipofika wakati wa maombi yao na ibada zao, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunataka kuabudu ndani ya msikiti wa Madina. Na kuabudu wale wanasara hawaelekei kibla, wanaelekea upande wa kulia wa masjid, kama vile wakiwa katika msikiti huu wanaelekea upande wa kulia kwako na Kaaba iko huku. Masahaba wengine wakashangaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema utrukuhum, waache waache. Wakafanya ibada zao ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akawaonyesha akhlaq, wakaingia katika Uislamu, akawatumia Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, angalia mafundisho wapi na sisi tuko wapi? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam afariki, silaha yake, ala ya kivita ameweka kwa Yahudi. Jina lake Yahudi yule maashara muslimina aitwa Abi Shahma al-Yahudi, kwa sababu ya nyumba zake Mtume tisia chakula kimepungua, hakuna reshe ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam yulakinuna darsan, atufundisha, apeleka rahani. Tena rahani ni kitu cha yani ile zana ya vita ndio anayepeleka kwa Yahudi, na sisi tuwajua Mayahudi walivyo. Sallallahu alayhi wasallam, yule Yahudi wajua alikuwa vipi? Yahudi yule alikuwa ni khamara, alikuwa murabiyan, alikuwa ni mtu mlevi kweli kweli, na alikuwa mtu yataamal biriba. Riba ndiyo yao kama mnavyojua Mayahudi, wa ahdhihim riba wakad nuhu anhu. Mayahudi wanasema riba ni haramu, Yahudi kwa Yahudi, lakini wao kuchukua mali za wengine riba, Mayahudi wanaona ni halali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka rahana ala yake ya vita mpaka akafariki, na rahani yake ile zana yake zile bado ziko katika rahani kwa Yahudi. Sisi tuko wapi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo tuambie wasiokuwa Waislamu, Waislamu sio kama mnavyoona. Mafundisho ya Kiislamu tuwaonyeshe Waislamu walivyo, na wenzetu washawahi kuonyesha, lakini sisi bado tuko nyuma. Misri miaka iliyopita, Mayahudi na Manaswara, na Mayahudi walikuwa na mavutano, Mayahudi, Manaswara na Waislamu, kila mmoja anasema niko katika haki. Mtawala wa Misri akawaita wote, akasema la budda minan niqash, lazima hapa kuzungumzwe.
Wakasimama wale Mayahudi wakazungumza, sisi tutaingia ndani ya janna na sisi ndio tuko sawa kwa sababu Musa kadha wa kadha. Wakazungumza Manaswara, sisi kwa sababu ya Jesus sisi ndio tutakaingia katika janna. Akasimama mmoja katika ulamaa, Sheikh Muhammad Abdo. Huyu mwanachuoni alizungumza aqallu min dakika, hakumaliza dakika moja na akashinda. Akasema, ya mashara Yahudi, enye Mayahudi, idha kuntum tadkhuluna aljanna, ikiwa nyinyi mtaingia ndani ya janna, fa inna dakhiluha liannana amanna bi Musa, sisi Waislamu pia tutaingia kwa sababu sisi tumeamini Musa. Kama kuamini Musa ndio kuingia peponi, na sisi tutaingia. Wa ya mashara nasara, na nyinyi manaswara wa Kristo, in kuntum dakhilina aljanna, ikiwa mtakuwa ni wenye kuingia janna, fa inna dakhiluha liannana amanna bi Isa, na sisi tutaingia ndani ya janna kwa sababu na sisi Waislamu tumeamini Mtume Isa. Wa in kunna dakhiliha, ikiwa sisi Waislamu ndio tutaingia katika janna, liannana amanna bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sisi tumemwamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa kaifa tadkhuluna ayuha alyahud wa kaifa tadkhuluna ayuha an-nasara, Mayahudi na Manasara hamna chenu. Waislamu wakapata ghalba, Waislamu wakapata ushindi kwa sababu ya kauli ya huyu bwana chuoni, hakumaliza dakika moja. Hadha huwa alislam wa hadha huwa almanhaju sahih wa hadha huwa almawqifu salafina salih. Jalana Allahu mimman yaktaduna bihudahum. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أكرم الأكرمين. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.